Simu kaambiwa, mheshimiwa, tunakutaka kwenye kipindi cha asubuhi, Good Morning. Kaambia jamani, saa 12 manake mimi niamke saa 11, sitaweza, sogezeni kidogo. Kubaliana. And then jana au jioni nikasikia simu imepigwa. Simu imepigwa kwamba bwana, tumepokea maelekezo kutoka juu kwamba hicho kipindi kisifanyike. Maelekezo kutoka juu. Kauliza, haya mambo ya maelekezo kutoka juu si yalikuwa ya Magufuli haya? Haya mambo ya kuambia vyombo vya habari nyie hamko huru, msijione mko huru sana, si tulidhani yamepita? Kumbe bado kuna maelekezo kutoka juu kwamba watu fulani fulani msiwaalike kwenye vipindi vyenu. Kasema basi mimi nitakwenda asubuhi kwenda kuuliza tu huyo anayewapeni nyie chombo cha habari binafsi maelekezo, huyo wa juu huyo ni nani? Kama na nyie mnapokea maelekezo kutoka juu ya kuzuia vipindi, mna tofauti gani na TBC au na Radio Tanzania Dar es Salaam miaka ile? Kilichonileta ni hicho na dadangu. Kama vyombo vya habari binafsi vinaendeshwa kwa maelekezo kama vyombo vya serikali, na then kuna sababu gani ya kuwa na nani, ya kuwa na vyombo vya habari binafsi? Na vyombo vyote vya habari vinatumia hii airwaves, sio? Airwaves ni mali ya umma, public airwaves. Mnapewa leseni inayosema hamtafanya ubaguzi, mtatoa fursa kwa sauti mbalimbali kusikika. Sasa kama sauti fulani fulani mnaambiwa hiyo isisikike, maana yake ni kwamba hiyo haki ya kutumia public airwaves hamuistahili, sio? Sio maana yake kaka. Wamekuja kwa sababu hiyo, kwa sababu hili ni jambo kubwa sana. Watu wanaweza wakafikiria ni nani, lakini chombo cha habari kiwe cha umma au cha binafsi kinafanya kazi ya umma. Wote mnafanya kazi ya umma, mnafanya kazi ya kuhabarisha umma. Tunaowasikilizeni sisi ni umma, wengine ni wanachama wa chama cha CCM, wengine ni wa Chadema, wengine hawana chama, wengine ni Wakristo, wengine ni Waislamu, wengine ni wote hao ni umma, mnatutumikia. Sasa kama mnaambiwa nataka mtangaze watu wa aina fulani tu, manake nyie hamfanyi kazi ya kutumikia umma tena. Na hii haki ya vyombo vya habari kuwa huru kutumikia umma lazima tuipiganie. Kwa ndio maana nimekuja hapa, ningependa kujua huyo aliyeleta maelekezo kutoka juu ni nani, ili tumjue, tumseme. Hatutamjua tukanyamaza. Tunataka tumjue, tumseme hadharani.